Naitwa Nalbert Mahenge, ni mhandisi wa majengo, structural engineer nasema. Naam, kama mnavyoona sasa hivi ni takriban wiki ya 4 tunaenda toka tumeanza ujenzi wetu, ukiondoa zile kazi za mwanzo kama kuweka uzio wa kuzuia, hii tunaita holding, lakini kujenga jengo la store, vyoo na nini, lakini kazi rasmi kama tunaenda wiki ya 3 sasa hivi. Jengo letu kama mnavyoliona ni kubwa, lina upana takriban mita 105 urefu na upana wa mita 36. Kwa hiyo ni vigumu kuliseti kwa kamba, kwa hiyo tunatumia masavea. Kazi yetu za kwanza ilikuwa ni kutengeneza msingi kwanza, kuchimba na kujengea zile nguzo. Na aina ya msingi tunaotengeneza ni tunaita ni pad foundation, kwamba kila nguzo inakuwa na kitako chake, alafu baadaye zinakuja zote zinaunganishwa na mkanda wa zege limewekwa na chuma tunaita reinforced concrete beam, ambayo mkiangalia hapa ndio kama unavyoiona hiyo nguzo itakuja pale juu, na urefu wa msingi wetu kutokana na eneo pako bondeni sana. Hapa ni kama tuko level ya ziwa. Tulipochimba hapo mita 2 tu unakutana na maji mengi tu, hata ukiangalia kwenye mashimo huko kuna maji yamejaa. Kwa hiyo inabidi msingi wetu tuunyanyue sana, hata ikitokea kuna mafuriko na nini, msingi wetu hauwezi kuathirika. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, tutafikia msingi wetu inabidi uwe jamvi, yani jamvi level ya jengo itakuwa hapo kwenye nondo hapo. Ni takriban mita 3 kutoka chini. Itakuwa 3 mpaka 3.5.
Okay.
Kwa sasa hivi tumeshakamilisha hatua ya mwanzo kutengeneza vitako vyote vya nguzo, lakini kuna vitako vya kuta zile za msingi na tumesimamisha zile tunaita starter column nondo, na tumeshaanza kusimamisha nguzo. Jengo letu ni kubwa sana, na takriban ya nguzo 90, na sasa hivi leo hadi sasa hivi naongea tumeshatengeneza nguzo 34, tunaendelea na zingine. Kama nilivyosema, kutokana na urefu wa jengo huwezi ukaseti kwa njia hizi za kawaida tunazotumia kwenye majengo madogo. Kwa hiyo tunalazimika kutumia masavea. Kama ukiangalia hapa kulia kwangu kuna savea anaendelea na kazi.
Enda kulia. Twenzete.
Kila nguzo anaenda na seti, tuna coordinate zake tumetengeneza, ndio wanakuja wanabana zile box, tunajaza zege. Kwa hiyo ni kazi ambayo inachukua muda mrefu sana, kwa sababu inategemea watu wengi. Surveyor amalize ndio waje maseremala wabane, tuje tubane nguzo. Lakini tunashukuru tumeenda vizuri. Hatua ambayo ilikuwa ngumu sana ya kutengeneza vitako vya nguzo zile bezi na vitako vya msingi wa ukuta wa msingi tumeshaikamilisha. Sasa hivi tumeshaanza kuta kama mnavyoenda, tunaenda kwa kasi. Sasa hivi hao unaoona mbele yangu ni mafundi ujenzi, wameshaanza wanaseti sehemu ambazo tumekamilisha nguzo zile stub column, nguzo za chini tayari wanaendelea kujenga ukuta. Kwa kasi tunaoenda nao, nafikiri baada ya wiki 2 tutakuwa almost tunakamilisha hizi kuta zote za msingi. Kwa upande wa msingi naweza nikasema tuko kwenye asilimia 50 kwa ukubwa wa kazi. Lakini kutokana na ugumu wa kazi huku chini ilikuwa ngumu zaidi, hata kama iliyobaki ni zinalingana, lakini hii tutamaliza mapema sababu yenyewe ni rahisi, hatuathiriki na maji. Sisi hapa tusimame ni masaa 24, tumeshajipanga, wasimamizi wengine wanakuwepo usiku, wengine tunakuwepo mchana. Kinachotuzuia tu labda ikiwa inanyesha mvua. Tunamshukuru sana mkuu wa mkoa, ametusaidia sana hasa kwenye vifaa. Tunakuja kwa wakati, ukiangalia store zetu zimejaa simenti, matofali yapo, mchanga upo, kokoto zipo. Kwa hiyo naweza nikasema ni sisi tu, na bahati nzuri hela vibarua ipo, wakifanya tunawalipa. Kwa hiyo ndio maana tunafanya kazi masaa 24. Kinachotukwamisha labda iwe mvua tu, huwezi kufanyisha watu kazi kwenye mvua. Na hapa tulipo kwa tulivyojipangia bado tuko mbele ya muda kidogo.
Sawa.